I got you my man, LC, okay? Nimekupata fresh kabisa mwanetu, karibu ndani ya show kali kabisa kutoka WinWin Television by the name Clever T, au sio mwanetu? Tuweza kuitazama na kuweza kuiangalia tasnia ya muziki, filamu na ishu kama hizo hapo kutoka Bongo, lakini siku zote tuna cross border mpaka hata nje ya Bongo, au sio? Sisi tunaangalia ni vitu vile ambavyo pia vimefanyika kwa mwaka wa 2020. Tunafahamu pia umekuwa ni mwaka ambao una mafanikio makubwa zaidi katika sekta tofauti tofauti zaidi, pia kama tunazungumzia zaidi kiwanda cha muziki kutoka Bongo Tanzania, licha ya kuwepo kwa corona bwana, au sio, ambao pia imeweza kuitikisa sehemu kubwa, ama tuweze kuizungumzia ulimwengu kwa ujumla kabisa, umeona naishi kama iza hapo. Lakini pia tukiachana na vitu kama hivyo, pamoja na changamoto zote ambazo zimeweza kujitokeza, mwisho wa siku tunaamini na kuweza kuona kwamba maisha yameendelea vizuri, lakini pia kukua kwa vitu tumepata kupaona, tumepata kuiona tasnia kwa upande wa kwetu Bongo Tanzania ikizidi kupanda na kufika vizuri ama kufika sehemu ambazo pia zimekuwa ni nzuri zaidi. Kuna ingizo ama maingizo mapya ambayo pia tumeyaona kwa watu ambao wanafanya mziki kutoka Tanzania, na mwisho wa siku pia kwa kila ambacho wanakifanya kitu kizuri ama matokeo mazuri tumeweza kuyaona. Tukimzungumzia msanii kama Ibra kutoka katika lebo ambayo pia inasimamiwa na mtu mzima Harmonize, ameweza kupokelewa vizuri kabisa, ni ingizo jipya kwa mwaka wa 2020, lakini pia mwisho wa siku ameweza kujitengeneza, au sio? Ama tunaweza tukasema ameweza kukaa vizuri na kuweza kukamata shabiki za kwake, na ameweza pia kuweza kutengeneza wigo mpana kwenye game la muziki. Mwisho wa siku na yeye sasa anaweza kuonekana kwenye levels zile ambazo pia siku zote tumekuwa tukizitazama ama tumekuwa tukizitamani kupitia muziki wetu uweze kufika kule duniani. Mwisho wa siku pia ndani mwaka wa 2020 kutoka 254 kule Kenya tumeweza kuona pia mabadiliko mazuri, ila hii pia tumeiona kwa watu kama kina Khaligraph Jones, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kufanya collab kibao na watu kutoka Bongo. Hii kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kwamba muziki wetu basi saizi kwa kuwa unafanya vizuri ama ni sehemu ya pili barani Afrika baada ya Nigeria kwa muziki wa Bongo kuweza kufanya vizuri na kukimbiza, hicho kitu kimeanza kukubalika hata kwa watu ambao walikuwa wakikubali. Mwisho wa siku pia wanaweza kufanya kazi kibao na watu ambao wanatokea katika ardhi hiyo, au sio? Okay, wenyewe wanaita kama land mama na issue kama hizo hapo. Lakini pia tunaweza kumtazama mtu kama Zuchu akiwa ni ingizo pia jipya kwa mwaka wa 2020, ujio wake na kusajiliwa katika lebo ambayo imeweza kumtangaza ama imeweza kumfanyia yeye aweze kuonekana kunako na kule duniani. Lakini pia mwisho wa siku kwa kitu kizuri ambacho yeye anakifanya kimeweza kumfanya aweze kuwa nominees, umeona, kwenye tuzo kubwa pia. Hicho ni kitu ama ni mafanikio makubwa ambayo pia tumeweza kuyaona kwenye tasnia yetu kwa mwaka huu wa 2020, licha ya changamoto ambazo pia hata awali nimeweza kuzitaja, lakini mwisho wa siku mambo mazuri yanaweza kukaa. Ikumbukwe pia kuna kipindi ambacho mkuu wa nchi, au sio, mimi namzungumzia Mr. President, aliweza kuzungumza na kuweza kuonesha thamani au kuweza kutambua mchango wa tasnia ya muziki, lakini pia hata filamu kwetu Bongo, na kuweza kuhamisha, umeona, kuhamisha ile nguvu ambayo pia ilikuwa bado ina minyominyo, kuweza kuipeleka kwingine ili muziki uweze kupanda na kufika mbali zaidi. Tukiachana na ingizo jipya, lakini pia tukiachana na mafanikio hayo ambayo machache nimeyazungumza, tunaweza tukatazama kwa upande wa rap ama kwa upande wa watu ambao wanafoka na muziki kama hiyo, washikaji pia wameweza kubadilika sasa hizi. Mwisho wa siku tunakumbuka kwamba muziki huu ama muziki wa hip hop ulikuwa ukijulikana kwamba ni muziki ambao hauna maslahi, lakini vitu ambavyo sasa tunaviona watu wazima wanavifanya vinaweza kutufanya sisi tuweze kuamini kwamba muziki huu sasa umeweza kuwa na maslahi mapana, na mwisho wa siku unatengeneza, unawapa mkate wa kila siku watu na mishahara kaa fresh. Mimi namzungumzia mtu mzima Joh Makini ambaye sasa hizi anamiliki record label ya kwake kabisa na tayari ameanza kuwatengeneza watu ama kuweza kuwapika watu. Kitu ambacho naweza nikakikot kutoka kwa mkali huyu, alizungumza na kusema sikuwahi ama sikutegemea kufanya hiki kitambo, kwa sababu nilihisi ama nilikuwa bado sijawa na uwezo ule wa kusema hapa bwana naweza kumshikilia mtu na asiniponyoke na nikafanya naye kazi fresh. Kwa mwisho wa siku tunaamini kwamba huyu bwana anaweza kuwa tayari amekwisha kujitanua vizuri kiuchumi, lakini pia hata Kiuongozi na kuweza kumiliki ama kuweza kusimamia record label, na mwisho wa siku pia maisha yakawa fresh, kwa sababu kuna watu ambao wanamtazama pale. Umeona bwana, hiyo issue inakuwa imekaa hivyo. Tukiachana pia na upande huo wa kumiliki record label kutoka kwa upande wa hawa watu ambao wanafanya muziki aina ya hip hop, tumemtazama kijana mwingine ambaye alikuwepo kitambo ama alikuwepo katika game la muziki, lakini hakuwa bado amepata nafasi. Umeona saizi basi nafasi yake imeweza kuonekana vizuri kabisa, ameweza kuonekana ni mtu ambaye anafanya kitu na ni kitu ambacho kinatazamika. Mimi namzungumzia mtu mzima Young Lunya. Young Lunya ambaye huko nyuma alikuwa akifanya mziki, lakini labda mlango wake ulikuwa kwa wakati ule ulikuwa bado haujawa wazi. Sasa hizi tunaona Young Lunya anakuja na hits nyingi, anafanya fresh, lakini pia kuna vitu vingi vizuri ambavyo yeye anaweza kuvitengeneza na maisha yake yanaenda vizuri kwa game la muziki. Tukiachana na kitu kama hichi hapo, kama kumzungumzia mtu mzima Young Lunya, tuweze tukamtazama Young Dee ama Young Dar es Salaam ambaye tumezoea kuziona EPs kibao akiwa anazifanya, lakini pia mwisho wa siku sasa hizi tunaona yeye ameweza kuamua kutengeneza album na hivi karibuni kuweza kuachia. Umeona? So hicho ni kitu kizuri pia kwa watu ambao wanafanya muziki aina ya hip hop kuweza kudrop ama kudondosha album. Mwisho wa siku tunafahamu kwamba album ni heshima kubwa sana kwa msanii. Album ni kitu ambacho pia kinamfanya msanii aweze kukaa kwenye mstari mzuri, lakini pia aweze kuonesha ule ujuzi wake ama ule ukubwa wake kwenye game hilo ambao yeye anakuwa anaamini alifanya. Tunamaliza pia na mtu mzima Harmonize, Hama TZ, au sio? Mtu mzima Harmonize tumeona pia ujio wake na ukubwa wake ambavyo anazidi kukua zaidi kwenye game la muziki. Bwana, imagine pia ni msanii ambaye kibongobongo ameweza kuleta mabadiliko hata zaidi katika utengenezaji wake wa kazi, kuweza kuamua kutengeneza kazi ama kutengeneza album mbili ndani ya mwaka mmoja ni kitu ambacho kwetu huku TZ hatujazoea kukiona ama ni kitu ambacho hakijafanyika mara kwa mara, lakini mwanetu huyo ameweza kuja kwa staili kama hii hapo. Lakini ikumbukwe pia Harmonize anamiliki record label ambao pia anawasimamia wasanii na zaidi ameweza kujitanua mbawa zake mpaka huko Nigeria ambapo tunaamini mziki unafanya vizuri kule. Umeona? So anamiliki pia ama anasimamia kazi za wasanii kutoka kipindi kile wakiwa wote chini ya record label ya kwake, na anaendelea kukaa katika ile headline nzuri kabisa kwenye upande wa tasnia ya muziki kutoka Tanzania, lakini pia tuso Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, au sio? Uendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia drop comments za kwako kupitia social network kama vile Instagram pamoja na Facebook. Instagram winwinmedia_Africa. Naitwa Clever. Time nyingine wanatu tukikutana, nitawaambia kuhusiana na issue nzima ama nitawaambia kuhusiana na vitu ambavyo tunatazama tasnia jinsi ambavyo inakuwa kwa upande mwingine. Umeona kuna watu pia wanafanya muziki aina nyingi, aina kibao kabisa.